Hamas imedai kuwa jaribio la kuwaua wajumbe wake wa mazungumzo ya kusitisha mapigano limeshindikana. Mjumbe mmoja wa vikosi vya usalama vya Qatar pia ameuawa. Israeli imefanya shambulio dhidi ya maafisa wa Hamas waliokuwa wakikutana katika mji mkuu wa Qatar, Doha, ambapo inaripotiwa kuwa miongoni mwa walengwa alikuwa mkuu wa mazungumzo ya usitishaji vita wa kundi hilo. Hamas imesema watu 6 wameuawa, akiwemo mtoto wa kiume wa kiongozi wake aliye uhamishoni kutoka Gaza, Khalil al-Haya. Imesema uongozi wake wa juu ikiwemo timu ya mazungumzo imenusurika. Shambulio la Israel linatokea saa chache baada ya jeshi lake kutoa onyo kwa wakazi wote wa jiji la Gaza kuhama kabla ya mashambulizi yaliyopangwa ya kuliitwaa jiji hilo ambalo linachukuliwa kama ngome ya mwisho ya Hamas, ambako mamia ya maelfu ya watu wanaishi katika hali ya njaa kali. Maafisa wa ikulu ya Marekani wamethibitisha kuwa Marekani iliarifiwa mapema kabla ya shambulio hilo lililotokea katika ardhi ya mshirika wake muhimu wa kikanda na mpatanishi mkuu wa mazungumzo ya kusitisha mapigano huko Gaza. Rais wa Marekani Donald Trump amesema hafurahishwi na tukio hilo, huku akisema aliarifiwa kuhusu shambulio hilo na jeshi la Marekani na akaelekeza wajumbe wake maalum kutoa taarifa kwa Qatar mara moja, lakini akaongeza kuwa ilikuwa tayari imechelewa. Ikulu ya Marekani imesema shambulio hilo halisaidii malengo ya Israel wala Marekani. Qatar imelitaja shambulio hilo kuwa ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa, huku Uingereza, Ufaransa na Umoja wa Mataifa pia wakilaani vikali. Waziri Mkuu wa Qatar Mohammed bin Abdurrahman bin Jassim bin Jaber Al Thani amesema
إن الهجوم الإسرائيلي اللي تم اليوم على أرض قطر يعني لا نستطيع أن نسميه إلا بإطار
Shambulio la Israel lililotokea katika ardhi ya Qatar hatuwezi kulielezea kuwa kitu kingine isipokuwa ugaidi unaotekelezwa na mtu kama Netanyahu katika muktadha wa sera hizi za kimfumo wa juhudi zake za kila mara za kuvuruga usalama na udhibiti wa kikanda. Ni ujumbe wa wazi kabisa kwa eneo lote. Ujumbe huu unasema kwamba kuna mchezaji hatari katika ukanda huu na kuna utovu wa nidhamu wa kisiasa unaendelea pamoja na ukiukwaji wa wazi wa mamlaka ya mataifa. Netanyahu mwenyewe alitamka kwamba ataunda upya Mashariki ya Kati. Je, hii ni ishara kwamba pia ananuia kuunda upya Ghuba ya Uajemi? Tunaamini kuwa leo tumefikia wakati wa kihistoria ambapo lazima kuwe na mwitikio wa pamoja wa eneo lote dhidi ya vitendo hivi vya kihuni ambavyo havionyeshi chochote isipokuwa unyama wa mtu huyu ambaye analipeleka eneo hili katika hali ambayo kwa bahati mbaya haitarekebishika na haiwezi tena kuendeshwa kwa misingi ya mifumo, taasisi na sheria za kimataifa ambazo yeye huzipuuza kabisa.
النظم والأطر والقوانين الدولية التي ضرب بها عرض الحائط.
Qatar yenyewe imeshutumu Israel kwa kufanya kitendo cha ugaidi wa kitaifa, lakini katikati ya dhoruba ya kulaaniwa kimataifa ikiwemo kutoka kwa washirika wake wengi, Israel imeendelea kushikilia msimamo wake. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema shambulio hilo lilikuwa la haki kabisa kwa sababu lililenga viongozi wa juu wa Hamas waliohusika na shambulio la tarehe 7 Oktoba 2023. Waziri wa Ulinzi wa Israel Israel Katz ameapa kuendeleza vita dhidi ya maadui wake na kuendeleza vita huko Gaza isipokuwa mateka wake wote waachiwe huru na Hamas iwe imeweka silaha zake chini. Kwa kuwa mchakato wowote wa kusitisha mapigano unaonekana kuwa umevurugika kabisa na Israel ikiendelea kushambulia jiji la Gaza, mustakabali wa raia wa Gaza waliokwisha choka na vita pamoja na mateka waliobaki matekani ni wa kutisha. Hii ni Poa Media.